Sababu inafika hatua unajiuliza, kwani kosa la mtu huyu ni nini hadi anatukanwa, hadi wanakodishwa malaya wa kimataifa huko Korea, Japani? Unajiuliza kosa lake ni nini? Mfano mzuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kosa lake ni lipi? Mtuambie kosa lake ni lipi hadi imefikia hatua mmesema mmechoka, mmeamua kutukana yani mmeamua kukodisha watu watukane kwa niaba yenu. Kwa sababu ukiona watu wanakodishwa wanatukana kiongozi, that means anatukana kwa niaba aliyemkodisha. Uongo kweli? Sasa imefikia hatua wale tuliokuwa tunawaamini, tunawatumaini na kuwategemea sana, wameanza kuwekeza fedha kwa ajili ya matusi. Wakati nchi yetu tunasaka maendeleo, wao wanaamua kutapanya fedha kwa ajili ya matusi. Tumefikia hatua hiyo. Kosa ni lipi? Sasa kwa mazuri na kwa kazi nzuri aliyoifanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hiki, tutamlinda na kumtetea.